Hapa Kilimanjaro kama nilivyosema, wilaya yangu hii yote ya Moshi ina ukubwa wa hekta 1756. Hapa manispaa peke yake ni square mita za mraba 58. Sasa tutalima mashamba hayo tutayatoa wapi? Kwa hivyo hii ni fursa kwa wananchi wa mikoa kama hii ya Kilimanjaro ambao hawana ardhi na hawawezi kujua ardhi wataipata wapi, kujiunga na taasisi za namna hii ambazo unawekeza hisa zako. Wao wamesha kwenda hadi Sumbawanga, nimekutana nao Morogoro, hadi Kiteto, wameshapata maeneo na wao wanaweka teknolojia yao pale. Kwa hiyo wewe unahusika na swala la uvunaji, swala la uhifadhi na swala la kutafuta masoko bado linafanywa na wao wenyewe. Kwa hiyo ndio maana wanasema ni kilimo bila stress. Na kilimo hiki kinawafaa zaidi wananchi ambao wanatoka kwenye wilaya ambazo hakuna ardhi. Kwa mimi nimekaa hapa mkuu wa wilaya huu mwezi wa tatu. Katika miezi mitatu ya uzoefu wangu hapa Kilimanjaro, mambo matatu nimeyabaini. La kwanza, katika kila watu 10 watakao kutembelea ofisini kwako, watu 8 wanakuja kukueleza mgogoro wa ardhi na kugombea mashamba. Watu wawili ndio watakao kueleza, mheshimiwa mkuu wa wilaya, twende ukatufungulie mradi wetu fulani wa maendeleo. Na ndio maana mimi pia kama mkuu wa wilaya, na katika kufuata dhana ya utawala bora, ukija ofisini kwangu nitakuuliza maswali mawili. Unagombea ardhi wewe na familia yako, si ndio? Ndio. Mmeshaenda kwenye ngazi gani za maamuzi? Ukisema baraza la ardhi la kata, nitakuuliza maamuzi gani yametolewa barazani. Utasema nilishindwa kesi kwa sababu hakimu kala rushwa. Sasa hiyo sio kazi ya mkuu wa wilaya, hiyo ni kazi ya TAKUKURU kumkamata aliyekula rushwa. Lakini maamuzi ya mahakama ni lazima yaheshimiwe. Kazi ya mkuu wa wilaya ni kukueleza utaratibu gani ukate rufaa kwenda baraza la ardhi la wilaya ambalo liko pale pale karibu na ofisi ya mkuu wa wilaya. Lakini mwingine amefika hadi mahakama ya ardhi na amefika mahakama ya rufaa, ameshindwa kesi miaka 20 iliyopita, bado anataka mkuu wa wilaya nimpe haki. Mkuu wa wilaya hawezi kukupa haki hiyo kwa sababu umeshindwa kwenye vyombo vya kisheria. Kwa hiyo mkuu wa wilaya hana kazi ya kusuluhisha migogoro ya ardhi. Kazi hizo zinafanywa na mabaraza ya ardhi. Kazi ya mkuu wa wilaya namba 1 ni ulinzi na usalama. Wewe unasema tu kwamba tunagombea shamba, ninaona hawa watu wanataka kuniua. Kazi yangu ni kusema sasa fungua kesi polisi, nikupe polisi wakulinde wasikuue, ili muendelee kupambana na familia yako kwenye vyombo vya kisheria. Basi serikali tunawajibika kuwatia moyo, lakini pia serikali tunawajibika kuwaunga mkono, lakini tatu, kuwasaidia kwenye yale mapungufu madogo madogo tuweze kuyaimarisha ili waweze kuajiri watu wengi zaidi kupitia sekta ya kilimo. Kwa sababu 80% ya Watanzania ni wakulima. Lakini hata hivyo viwanda tunavyovizungumza haviwezi kuwa viwanda kama hatuna malighafi ya kilimo. Lakini mpango huu wa Jatu wa kutoa fedha kidogo, kuweka hisa na kulima kwa kutumia mtaji wako bila kwenda shamba, mimi ninaona ni wazo zuri na bora.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.